Chama cha ODM ambao walitoa juzi kule Kilifi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Seneta Daktari Oburu Oginga. Mimi naunga mkono uamuzi wa ODM kuanzisha mazungumzo baina ya ODM na chama cha UDA. Na vile vile namshukuru Mheshimiwa Rais Ruto na timu yake ya UDA kwa kukubali kuandaa mazungumzo baina ya ODM na UDA. Mimi ningependelea haya mazungumzo yafanyike haraka iwezekanavyo na tufikie uamuzi au pre-election coalition agreement, ili wakati wa kura ujao, wakati wa kura itakapofika, wanachama wa ODM na wanachama wa UDA waende kwa uchaguzi wakiwa kitu kimoja. Si namna hiyo? Hakuna njia yoyote mtu yeyote atapata nafasi ikiwa ODM itaungana na UDA chini ya Mheshimiwa Rais William Ruto katika huo uchaguzi. Nataka kuwaomba nyinyi wananchi wa Karachuonyo ya kwamba mkubali ya kwamba mazungumzo yaendelee, na wakati watafikiana agreement, sisi sote tutoke nje tumpigie Mheshimiwa Rais William Ruto kura. Sisi sote kura zetu kwa miaka mingi sana zimekuwa zikiingia kwa kikapu kimoja, si ndio? Tusiruhusu mtu yeyote aje hapa atugawe, si ndio? Mtu asije hapa aanze kugawanya wananchi wa eneo hili. Tusanye kura zetu zote tuweke kikapu kimoja na Mheshimiwa Rais William Ruto. Wadwaro kwe e party mar ODM. Kendo an apuoyo ahinya telo mar Dr. Oburu. Yando kawo kom kowuok kuom jakom Raila, jodalawa ma jo ODM wayie uru wamiye uru lwedo. Ok kamano? Wasiruru jaduong' Oburu mondo odhi mbele kod tayo chama. Tayo chama. Ing'eyo ni thurwa kae nigo gimoro nitie iluongo ni nyiego. En gima rach ahinya. Kidwaro mondo chieng' moro ibed itel, nyaka iyie mondo otelni. Ok kamano? Yes. To kidwaro mondo miyi luor, ibe nyaka imi jowadu luor. Koso? Yes, mano e gima duong' ahinya.
Bwana Minister, lune President ni Karachuonyo ka intie, owacho ni gisego tik ni mondo negotiation mabiro timore otimre ka ODM winjore gi party mar President Ruto. Ang'eyo ni ODM biro timo winjruok maber, obiro timo winjruok maber mondo wambe ka idhi e yiero, wadhi e yiero to president ong'eyo gik mwadwaro. Ma ka koro osekawo kom to koro koman ma odok koni ma odok koni.
Not use politics to character assassinate. If you want to come on a political contest, come with an agenda. Come with your manifesto, come with your mission, tell us what is your vision, and let's contest on issues. Now, if anyone thinks that he will pull Nabii Nabwera down by associating me with all sorts of issues, all I'm trying to say is that the law is the best arbiter for any contest that requires constitutional interpretation. And on this, I am prepared to go to the wire to stop Savula, his henchmen, including his boss.
Of Bomet showed their resolve. And I want to make it clear that from the reports we have, we are still analyzing.
But we are over 80%. Huh? We have won this election over 80%. From Embomos to Chebunyo. Huh? From Kapletundo mpaka Chemaner. And we are going to strengthen that grassroots participation. The biggest agenda we will be rolling out is to make sure people have IDs. And then those who have IDs will now go and get voters' cards. That is the direction we have. And if there is anyone who has an ID na haja register to vote, we have got about 170,000 of that. Registered are about 350, and we have got almost 600,000 people ambao wako na ID, but they are not appearing in the voters register. They did not vote in 2022. So Bomet, we want to get over 700,000 voters by the end of this year. Tunakubaliana na nyinyi? Eh? And we are going to use our grassroots elected leaders to deliver on those two.
Nimekuwa kwa koti, nimekuwa kotini kila saa. Account za watu, relatives wangu zote zilikuwa frozen. Zilienda huko zikazimwa, ndio hata nikishikwa ama nifanye nini, hakuna mtu anaweza kunitolea mkono. Tumeteseka na hawa watu. Sasa baada ya hiyo, mnaona tena walikuja huko kila siku, nimekuwa na wageni huko, watu wa EACC, watu wa nani, kila saa kwa nyumba yangu, kwa ofisi, ndio kazi zifanyike. Baada ya hiyo tena mambo ya mateso ya siasa, mtu ambaye anafuata, na siku hizi kila mtu anaona, nikienda hata kwa mikutano, watu wanaletwa wa kunipigia kelele, na ndio ikae kama mimi sina namna kwenye ground. Lakini sasa baada hiyo yote na mpaka hata kuchukua risasi kwa nyumba, sasa imekuja mpaka Nairobi kutoka Kiambu, ndio sasa hapa nimalizwe kibiashara. Nasema haitawezekana kwa vile Mungu ako juu. Na tutafaulu kwa vile Mungu ako na sisi. Nataka niwashukuru nyinyi wote, watu wa Nairobi, watu wa Kiambu, watu wa Kenya wote ambao wametembea hapa. Nishukuru wachungaji wetu. Wachungaji wetu hapa ni wengi ambao wamekuja kuomba na sisi.
Program ya Nyota itafaidi vijana 820,000. 820,000 young people are going to benefit from this program of Nyota in the different components that are there. Na mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya, this is your program. We are going to make sure that every young person who has a chance is given an opportunity to be part of this program. Na tumefanya hivi tukitumia teknolojia, kwa sababu tatizo ya Kenya kwa muda mrefu, matatizo ya programs ya serikali saa zingine inaharibiwa na ufisadi. Ni kweli ama si kweli? We have a challenge of integrity, and to eliminate brokers, to eliminate middlemen, to eliminate matters to do with connections, and to eliminate matters to do with brokerage, and to make sure that every young person in Kenya has an equal chance. Ndio tulisema kwa hii program hakuna mtu atapendekezwa na mwingine. Hakuna mtu atapata kuwa kwa hii program kwa sababu ya kujua mtu fulani. Sio lazima ujue mbunge ama governor ama senator ama MCA ama chief. Kila mmoja wenu amejituma na simu yake. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niulize kwa hii mkutano, kuna mtu hapa amehongana ndiye akuwe part of this program? Mimi nataka niwaulize, if there is anybody who has paid any money or who has been asked to bribe anybody so that they can be part of this program, I want to know, not because of you, but I want to deal with the people who in any way may have involved in corruption.